Kile cha Danieli nitasoma kuanzia ule mstari wa 19 kama mistari 11. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekusanyika mahali hapa kama wale watu waliokuwa wamekusanyika wakikusanywa kwenye nyasi wakiwa wana njaa ili wasizimie wakirudi nyumbani. Nasi tuna njaa, tusizimie njiani. Tuna wiki liko mbele yetu, tusizimie njiani. Tuna mwezi na miezi kadhaa ya kuumaliza mwaka huu, tusizimie njiani. Sasa tumeketi, nami naliinua kapu hili la mikate na samaki, nilikilitamkia baraka lifike kwenye mahitaji ya watumishi wako. Sema nao, ongea nao, maana tuko tayari kukusikiliza. Hakuna Mungu kama wewe. Uaminifu wako ni mkuu, matendo yako yanatisha kama nini. Na mruhusu Roho wako Mtakatifu anayenijua, anayemjua kila mmoja aseme naye. Mahali hapa tunapaachilia kuwa chini ya mafuriko na kuatamiwa kwa Roho Mtakatifu. Fikra potofu, mawazo, usingizi tunakataa kwa jina la Yesu. Tunaomba kinywa cha usemi ili useme nasi. Sema nasi ukituonya, sema nasi ukitutia moyo, sema nasi ukitufariji, sema nasi ukiganga mioyo yetu. Asante Mungu wetu. Sisi hatujuani, lakini wewe unamjua kila mmoja kwa ukaribu. Basi kwa ukaribu huo huo sema nasi kupitia jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba, sote tuseme amen. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hawa wakafungwa hali wamevaa suruali zao, kanzu zao, joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa habari ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hawa watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Ndipo Nebukadreza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja. Wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao.
Wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, waliogeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine mwenye herufi ndogo. Nafikiri umeona pale. Wala kumwabudu ila Mungu wao mwenye herufi, umeona herufi kubwa pale, wa Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri juu ya kila kabila ya watu, kila taifa na kila lugha, watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watakatwakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Watumishi wa Mungu, habari hii inajitegemea. Hata tungeliweza tukafunga ibada tukasema endelea kutafakari, bado Mungu angesema na wewe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo tumeyamaliza usiku wa kuamkia jana. Tulikuwa na wakati mzuri wa kumshangilia Mungu mahali hapa. Wakati tunaendelea na mawasiliano, katibu wetu mkuu kulikuwa kuna mawasiliano, akawa anasema kila siku kulikuwa hawapungui watu 600 ambao wamefunga na kuomba. Akaniuliza, huko je? Nikasema kama ilivyo huko na huku ndivyo ilivyokuwa. Halafu yale maombi yalikuwa yanaonekana kama watu tulikuwa tunakula. Hata kama nilikuwa nawaona mkitoka kule mnapopandisha hiyo milima, na ikitokea umeteleza, nilikuwa naona unavyohangaika. Nilikuwa nakutazama kila mmoja, nimewatazama akina mama ambao zamani tulikuwa tunasema hivi, penye njaa kubwa mama ndiye anayekuwa jasiri. Lakini hapa kuna wakati mwingine niliona hata mimi nimewazidi. Haleluya! Sizungumzi kwa ajili ya jambo lolote, ninazungumza askofu wetu mkuu Dr. Brown Abel Mwakipesile pamoja na wale viongozi waandamizi. Bwana Mungu ametupa ni wale wenye masikio wanaweza kuhisi hata mnong'ono wa Roho Mtakatifu. Wana macho wanaweza kuhisi kuziona dalili za kwamba kanisa liingie kwenye maombi. Wasingelifanya hivyo tungeliomba katika wakati wetu. Lakini fahari, mkiomba katika wakati wa Mungu mkaingia na ninyi kwa wakati wenu, ni jambo la fahari. Tumesoma habari hizi za Danieli, kila mtu anazifahamu. Kuna mambo kadhaa ambayo tumeangalia hapa. Kwanza, kuna tanuru ya moto. Halafu kosa ambalo adui ya msalaba huwa analikosea, na hilo hilo lilikosewa katika nchi ya Babeli. Jambo la tatu, nimesema jambo la kwanza tutaangalia tanuru la moto. Jambo la pili tutaangalia kwa nini kuchochea tanuru lile mara saba zaidi ya yani kuliko desturi yake. Lakini tatu tutaangalia kosa ambalo tunaweza tukaliita kosa la kiufundi dhidi ya kutokumjua Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Halafu namba 4, Mungu hawezi kuvumilia. Narudia tena, Mungu hawezi kuvumilia watoto wake wanapopitia katika nyakati na hasa bonde la uvuli wa mauti. Mungu hawezi kuvumilia. Kwa hiyo usiogope. Halafu kitu kingine, waliingia watatu, walitoka wangapi? Watatu. Kutoka. Kutoka walitoka wangapi? Watatu. Ila kule kwenye moto walikuwa wangapi? Waliingia watatu na wakatoka wangapi? Na mnaingia watatu na mtatoka watatu. Kazini kwako na kwenye ajira yako utaingia mkiwa wawili, mtaingia watatu. Na mkiwa wawili mtaingia wawili, mtatoka wawili. Lakini ndani ya tukio kutakuwa na mwingine. Ukiwa peke yako pia, kama umeajiriwa ni mwajiriwa, kule kwenye ajira yako utaingia mwenyewe na utatoka mwenyewe, lakini ndani ya lile tukio hutakuwa mwenyewe. Lakini mwisho kabisa ni onyo kali dhidi ya Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Sasa watumishi wa Mungu, habari hii sio ngeni sana kwetu. Kwa nini tanuru ya moto? Ukiangalia vizuri, ukisoma vizuri, kwa nini tanuru ya moto? Kwa hawa ndugu zetu wa kule wa Babeli ya chini ya Nebukadneza, ukiangalia hata majina yao, kila jina lina uhusiano na miungu ya kwao. Ina maana ni watu wa miungu, ni watu ambao wana miungu mingi mingi mingi. Kwanza tukiangalia ye mwenyewe Nebukadneza, jina lake Nebo ni Nebo, halafu Kadreza. Nebo ni mungu wao, lakini Kadreza yani Mungu anayelinda mipaka. Ukisikia neno Nebukadneza ni Mungu anayelinda mipaka, anayelinda himaya. Kwa hiyo yeye katika majina yake mengi akaitwa Nebukadneza, maana yake mipaka yake lazima itakuwa salama. Na itakuwa salama si kwa sababu ya Yehova Mungu wa Israeli, ni kwa sababu ya Mungu wao anaitwa Nebo. Ukija sasa kwa wale Shadraka, Meshach na Abednego na Danieli, kiuhalisia ukiliacha Danieli, yale majina kina Shadraka, Meshach na Abednego sio majina ya kwao, ni majina waliopewa ili kuthibitisha ni raia katika nchi ile, ili waweze kuwa na uraia kwenye nchi ile ilibidi wapewe majina, kwa sababu jina la Danieli lilikuwa linamaanisha Mungu ni mwamuzi wangu. Ninyi mlio mbele yangu, yani maana yake Danieli, ninyi mlio mbele yangu msifanye vita na mimi, kwa sababu Mungu ni mwamuzi wangu. Ndio jina la Danieli. Na ukiangalia maisha yake yote, kila walipofanya vita naye, Mungu alikuwa mwamuzi wao. Lakini sio hivyo tu, kuna Hanania ambaye baadaye aliitwa Shadraka. Neno Hanania ni maana yake Bwana huonyesha neema. Kwa hiyo kila unapomwona Hanania ambao umempakazia jina la Shadrach, anasema popote ninapotembea kuna neema ya Mungu. Popote ninapokwenda Bwana ataonyesha neema. Na kutangazia na wewe Bwana ataonyesha neema. Na kutangazia na wewe Hanania, Bwana ataonyesha neema. Neema ya Mungu imenifanya kuwa hivi nilivyo. Neema ya Mungu imekufanya hivi ulivyo. Bila neema ungeliokoka, kesho yake ungeshindwa. Lakini sasa una miaka 10, una miaka 30, una miaka kadhaa. Nini ambacho unaweza ukakisimulia? Mungu hufanyaje? Tunasema Mungu huonyesha neema. Na siku moja tutakaa kwenye ufalme wa Mungu tukisemezana, Mungu huonyesha neema. Nikimuona Maisabila kule kule nitamwambia Bwana vipi? Mungu ameonyesha neema. Duniani miaka 30 Mungu ameonyesha neema, na hatimaye tuko mahali hapa ambapo Bwana amepanda.
Lakini pia kuna mwingine anaitwa Mishaeli. Na huyu Mishaeli tunaona kwamba neno lake ni nani kama Mungu? Ni nani kama Mungu? Kwa hiyo sasa ukiangalia hayo majina pamoja na mwingine kuna neno Azaria, Bwana husaidia. Hayo yalikuwa ndio majina waliotoka nayo nchi ya kwao, nyumbani kwao. Sasa wamefika Babeli. Baada ya kufika Babeli, majina lazima yalingane na miungu ya Babeli. Wanaweza wakakupatia majina ya kwao, lakini Bwana ana jina la kwake. Linaweza likawa jina unalopewa mtaani hata hapa au mnapeana, ni jina ambalo la aina, lakini Mungu anakujua kwa jina alilokupa. Sasa baada ya hapo unapata sasa neno ukishayapata hayo majina Shadraka, kwa sababu wanataka kupindua yale maneno kama ya kejeli au maneno ya dhihaka au maneno ya kufuta uraia wa kule kwao, wawalete kwa uraia wa miungu yao. Tunamwona anaitwa Shadraki, baadaye Hanania. Na Shadraki likiwa likimaanisha mtumishi wa Aku, na Aku likimaanisha Mungu mwezi. Naona huko sasa tofauti ilivyo. Kwa hiyo anapoita Shadraka, yani lengo lote haya majina ilikuwa ni hawawezi kupata uraia wakiwa na jina la Hanania. Tulibadilishe jina. Sasa tuje kwenye eneo lile ambalo kwa nini tanuru ya moto? Kila ufalme huwa una aina ya adhabu za kuwaadhibu wakosaji. Tukiangalia Warumi, utawala wao walikuwa na adhabu ya kusulubisha mtu msalabani. Kusulubisha msalabani, ukisoma kwenye Biblia hakuna popote Wayahudi wana alama hiyo ya kusulubisha. Isipokuwa hiyo alama ya kusulubisha ilikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Ukiangalia tena kwenye kitabu cha Danieli, baada ya hawa ufalme ulipomalizika, likaja taifa lingine ambalo wao hawakuendelea na tanuru ya moto, wao waliendelea na kutupa watu kwenye tundu la simba. Lakini haya mambo yote yalikuwa ni mambo kama yenye maana ya kidini zaidi. Na hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa wamehukumiwa kuuawa kikatili. Mchana wa leo, wakati wa majaribu magumu, ukimbilie wapi? Wakati unakabiliana na kifo kisichoepukika, uende kwa nani? Tunalo tumaini. Hawa vijana leo tunawasoma kirahisi rahisi tu, lakini kiuhalisia ilikuwa ni hali ngumu. Fikiria, huyu si mkuu wa mkoa. Fikiria, huyu sio mkuu wa wilaya. Fikiria, huyu sio balozi. Fikiria, huyu si waziri mkuu wala jaji, ni mfalme. Kaitoa hiyo adhabu. Tumemaliza maombi, mteteaji wako yu hai 100%. Narudia tena, tumemaliza haya maombi, sasa kanyamaze tu kimya. Kanyamaze, yeye atafanya. Yeye ni mpiganaji. Ninyi wafanyakazi kwenye maeneo yenu ya kazi, kwenye maombi haya nimeona wafanyabiashara katika biashara zenu, nimeona wafanyakazi katika kazi zenu, nimeona wachuuzi katika maeneo, nimeona mpaka wakulima, wafugaji na kila mtu nimemuona. Hebu watumishi wa Mungu, mwachie na umuone Mungu akienda kufanya. Sasa tanuru ya moto, kiuhalisia ile tanuru kwa wale watu wa kule Babeli ilikuwa ni ibada. Mtu ambaye amefanya makosa yaliyopitiliza wangeliweza kumuua, lakini kwenye ule moto wao walikuwa na mungu moto anaitwa Izba. Huyo anaitwa Izba, maana ni mungu ambao wao wanasema kuna mungu moto. Nje ya imani yetu ya Kikristo kuna ujinga mwingi. Nje ya imani yetu hii, huko kwenye ulimwengu wa kishetani, Kuna mateso mengi. Lakini kwa Yesu Kristo ni imani nyepesi kuliko zote duniani. Imani sio ya Ukristo, imani ya wokovu. Kwa sababu Ukristo kuna dini na wokovu. Kwa sababu dini ya Kikristo au dini ambayo sisi tumempa Yesu Kristo maisha yetu, yani ametulipia deni zetu. Ni sawasawa na wafanyakazi mlioko kazini wale ambao mmekatiwa bima ya afya. Wewe unasubiria tu uogue. Tena achana na bima hizi ndogo ndogo. Zile bima ambazo unapata huduma kila huduma, na kanisa nalo limekatiwa bima. Ndio maana unakuta tumefunga masaa 72. Kiuhalisia masaa 72 hayalingani na yale Mungu atakayokwenda kututendea. Ndio maana kila tunachokifanya hakilingani, kiko chini ya. Kwa nini? Nani aliyejazia zile asilimia kadhaa? Kwa sisi watu wa mikoa ya huku wakulima tuna neno ruzuku kwenye mbolea, si ndio? Unaenda pale dukani mbolea 140,000 unapata kwa 70,000. Siko hapa kwa ajili ya hayo, lakini nataka kukueleza kile Mungu anachokifanya kwako. Ukisha kuwa na ruzuku unalipa nusu ya, lakini kwa Mungu wetu ni unalipa chini ya 10%. Karibu 98% zote Bwana ametutendea mema. Ukiamka kuomba, kupiga magoti, unalia, kiuhalisia ni 2% tu. 98% anakutendea wewe. Maana anasema nikaribieni nami nitafanyaje? Nitawakaribia. Fikiria mimi niliyeko duniani na kiwango hiki, hatua yangu moja ni hii. Sasa fikiria hatua ya Mungu ambaye mbinguni hakumtoshi. Halafu yani mbinguni ni kiti tu cha enzi. Halafu duniani ni mahali pa kuweka miguu. Halafu umkaribia, afu na yeye anasema nakukaribia. Hebu linganisha, ni 2% 98 anazifanya mwenyewe. Ni sawasawa na wewe na mtoto mdogo yuko kule mlima, yuko kule kule, unamfundisha kutembea, mwambie simama dede dede dede, yuko kule mpaka afike hapa, inawezekana ni kesho. Lakini akianzisha hatua yake, mimi nitaanza, nitaanza, nitaenda, nitaenda. Yeye hajapiga hatua ya pili, mimi nimeshafika. Ndivyo alivyo Mungu katika neema hii ya sisi tuliookoka. Sina sababu mimi na wewe kutetemeka. Sina sababu ya mimi kuogopa. Na ndio maana Mungu wetu kwenye moyo wake anasema ataishangaa hofu ndani yako. Atashangaa kufadhaika ndani yako, kwa sababu yeye amechukua vyote vinavyokuhofisha wewe. Amechukua vyote vinavyokufadhaisha wewe. Na kutangazia wakati wenzetu wanaandaa ule moto, walikuwa wanafanya ibada zao ili si kuwakomesha watu wa Mungu. Izba Mungu wao. Na yule Izba alikuwa na viwango gani vya jinsi, moto wa kiwango gani? Wengine wanasema ule moto kabla ya mara 7 ungeliingiza na nondo ingeyeyuka. Ungeliingiza na chuma cha pua kinachotaka joto zaidi bado kingeyeyuka. Sasa wanaamua kufanyaje? Wanasema hawa vijana wanajivunia Mungu wao na sisi tuna Izba, tuna Mungu moto, hawa lazima tuwanyoshe. Nataka nikutangazie, hunyoshwi. Wanatarajia wakunyoshe, lakini watanyoka. Wanatarajia wakufanyie hujuma, hujuma itawageukia wao. Mungu Izba ni miungu wala tena, inawezekana, sijajua asili, nilikuwa nataka nitafiti huyu Izba vyanzo vyake. Sasa muda ukawa ni mfupi niweze kuangalia Izba hali yake, sifa zake za huko kwao.
Na inawezekana mpaka leo hawa jamaa katika jumla ya miungu yao bado na Izba bado yupo. Sasa tunasema hawa watu kuna jambo, kwa nini walichochea mara saba? Walichochea mara saba kwa sababu waligundua ndani ya Shadraka, Meshaki na Abednego wana asili kama ya kumtumikia Mungu wao. Wanajua huyu Mungu sio Izba, wanajifanya fanya ni kimungu chao. Kwa hiyo sababu hawa watu tunawaona kama ni watu wa Mungu, tunataka tuwafundishe adabu na Mungu wetu Izba. Badala ya moto mara ule wa kawaida tutaweka mara ngapi? Mara saba. Sasa fikiria huo moto wa kawaida nondo inayeyuka. Huo moto mara saba ukiliingiza gari lako, baada ya masaa 7 hulioni gari limeyeyuka. Kuna aina mbalimbali ya vitu visivyoyeyuka kwa joto dogo dogo mpaka joto la kilele. Sasa anasema mara ngapi? Mara saba. Lengo ni kumkomesha Mungu aliye nyuma ya Shadrach, Meshach na Abednego. Nataka nikutaarifu, ikitokea kuna vita vya miungu, Mungu anakuwaga mkali. Yaani wewe unahusishwa na miungu, vita hivyo huwa havivumiliki. Kasome kwenye Biblia. Vita vinavyohusiana na miungu, Mungu anakuwaga ana wivu, anaadhibu. Kule Misri aliadhibu miungu yote ya Kimisri mpaka inapofikia wanaagwa, miungu yote ya Farao yote imepiga saluti kwa Mungu wa Israeli. Vinapotokea vita vya miungu kazini mwako, usiogope. Unakuta mara mavituko, unakuta mara hiki, mara faili, mara hiki kimepotea, mara hiki. Usiogope, bali mwambie Bwana, nina vita vya miungu, ingilia kati. Hizi ni kazi za wanadamu. Kasome habari ya Eliya. Eliya na wale watu walipokuwa na vita vya miungu, pana madhabahu hapa, pana madhabahu pale. Nataka nikwambie madhabahu yetu bado i hai. Madhabahu yetu bado i hai. Madhabahu yetu i hai. Na kama imebomoka, nenda kaijenge. Na kama imebomoka, nenda kaijenge. Kaijenge madhabahu. Ukisoma kwenye ile miaka 3.5 ya kutokunyesha mvua, madhabahu ya Yehova ilikuwa imevunjika. Kwa hiyo tunamwona Danieli hakuanza kumwita Mungu. Biblia inasema jambo la kwanza alikwenda kutengeneza madhabahu. Alikwenda kujenga madhabahu. Alikwenda kurekebisha madhabahu. Naomba na wewe rekebisha madhabahu. Madhabahu zetu pale tunapofufua ibada ya haki ya kweli, fufua utumishi wa kweli, fufua wewe, acha kuwa mshabiki, mtumikie Mungu aliye, acha kutumika huku na watazama watu wakuone. Fufua, jenga madhabahu. Kuna sifa na fahari, mwenzio nimejenga madhabahu. Wazee wangu wa kanisa, jengeni madhabahu. Viongozi wa idara, fanyeni hivyo. Walivyojenga madhabahu na wale mabaali wakajenga madhabahu. Tena kwa majigambo. Eliya mmoja wao kama watu 750. Kwa sababu kuna wale manabii wa Baali, kuna manabii wale wengine wa wale miungu mengine. Jumla yao wanapata kama 750 au 850. Nataka nikwambie katika tunapokwenda mbele, tunakoiendea hii kesho yetu, sisi hatujali wingi wa wale wanaotuzunguka. Hatujali, hajali na Mungu wetu, Mungu wako. Kuna wakati huwa unajua Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye hatutammaliza. Hatuwezi kumwita Mungu wetu ana IQ. Yeye IQ ni vipimo vya akili zetu. Yeye ni zaidi ya IQ. Anafanya mambo yaliyopitiliza. Wakati mwingine anaitwa El Shaddai. Neno El Shaddai ukilitafsiri kwa lugha ya kwao wao, ukilileta kwa sisi hapa, aliye zaidi ya utoshelevu. Yaani zaidi, sio anatutosheleza tu, ni zaidi ya utoshelevu. Kila anayekutanaga na El Shaddai lazima alie, kwa sababu umetenda mambo makubwa namna hii, mimi ni nani? El Shaddai awe Mungu wako.
Watumishi wa Mungu, vita vya miungu, Mungu hawezi kukaa kwenye kiti chake cha enzi ametulia. Lazima ashuke kwa hasira. Alishuka kwa hasira. Wale kina Baali tangu asubuhi walipewa tena muda wa kutosha, lieni ombeni, lieni ombeni, lieni ombeni. Baadaye mtumishi wa Mungu akaleta akawadhihaki, akamwambia labda amelala, labda amefanya. Wakaendelea, wakaendelea. Vita vya miungu Mungu anavizima kwa sekunde. Huhitaji muda mrefu wa kuzima vita vya miungu kazini kwako, kwenye huduma yako. Huhitaji muda. Biblia inasema na ijulikane, maandiko yanasema na ijulikane wewe ni Mungu. Umesemaje? Kumbe unataka unijulishe mimi niwe Mungu. Biblia inasema moto ulishuka, ukalamba mawe, ukalamba na maji, ukalamba na kuni, ukalamba na vumbi. Watu wote wakasema huyu ndiye Mungu. Vita vya miungu. Na hapa kwa Shadrach, Meshach na Abednego ni 100% vita vya miungu. Baada ya kuzungumza ya majina na hali hii, sasa pata picha vita vya miungu hapo. Mungu Isba na Mungu anaitwa Jehova, anaitwa Elohim, Yehova Yile, Yehova Rafa, Yehova Nisi. Isba anataka kupimana ubavu. Sasa na Mungu alipowaona kwamba wanampeleka kwenye moto, Mungu alichokifanya, hajui Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ana sifa zifuatazo. Hizo nizisome. Nianzie Isaya 30. Isaya 30, kosa ambalo adui huwa analikosea. Angeliwaua kwa njia nyingine, sio moto. Isaya 30. Nisome Isaya 30 mstari wa 27. Maandiko yanasemaje? 27. Maandiko yanasemaje? 27. Sijajua kama ni hili au nitakuwa kuna 27 na 33:14. Niseme hivi, wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko linalo washika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani awezaye kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Kwanza nitaka kwenye Isaya pale kuna neno nasema Mungu wetu ni moto ulao. Naona kosa lililofanyika pale. Isba yuko nyuma ya nani? Ya Nebukadreza pamoja na lile genge zima lililopanga mkakati wa kumfitini Shadrach, Meshach na Abednego. Unajua kwa nini Shadrach, Meshach na Abednego waliingia kufitiniwa? Mlango wa pili utaona miungu yote ilishindwa kutoa majibu. Kasome mlango wa pili ni miungu yote ya Babeli imeshindwa kutoa nini? Majibu. Na sasa wanategemea kuuawa. Wakati watu wanategemea kuuawa, habari zinakuja kwa mtu mmoja, Danieli. Hujui kama tunakaribia kufa? Kwa nini? Kuna mfalme ana ndoto yake haina tafsiri, tunakwenda kuuawa. Akasema acheni mambo haya, miungu yenu haina majibu juu ya ndoto, lakini Mungu wetu ana majibu. Wakaamua kwenda yeye akaenda kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Baada ya kwenda kwa Shadrach, Meshach na Abednego, nini kilitokea? Akawaambia, jamani, tuna hukumu ya kifo ya muda. Nimeisimamisha hukumu ya kifo. Hivi ilikuwa tuwe tumeangamia. Nimeisimamisha. Twendeni tukamuulize Mungu. Kuna ndoto ya mfalme imempotea na anasema bila kutoa tafsiri sisi vichwa vyetu vimechinjwa.
Wale wengine wote wameshamwambia miungu ya kabila yetu haina tafsiri. Miungu ya watazama nyota hivyo, waganga, wachawi, watu wa kila aina wanasema haiwezekani. Hakuna Mungu anayeweza katoa vitu vya namna hii. Shadrach, Meshach na Abednego amekwenda kuomba pamoja na Danieli ndugu yao. Tafsiri imetoka. Danieli ameenda, ametoa taarifa, mfalme amekubali. Baada ya kukubali, amewaambia Mungu wa Danieli, hii miungu mingine feki tu, miungu ya Kichina hii. Miungu ya adui zako yote ni ya Kichina. Inakaribia karibia, inaigaiga. Miungu ya kuiga, Mungu wetu haigagi. Sasa Danieli Mungu wake ametukuzwa, Shadraki Mungu wake ametukuzwa. Fikiria mnaofanya nao kazi wamekunja ndita ni juu ya Mungu wako. Wakasema sasa na sisi tutatafutia point katika udhaifu wao, tunahakikisha tunawapeleka. Kwa hiyo hivi vita vilianzishwa na Mungu kutoa jibu. Hivi vita vilisababisha Mungu kusababisha kudharauliwa miungu yote tangu siku ile. Nebukadreza hana imani na miungu ya watu kutoka kaskazini, hana miungu ya watu kutoka, maana nchi ilikuwa ina majimbo kama 120 ambazo ni nchi. Nchi zote 120 zina miungu isiyo na majibu. Lakini yuko Mungu mmoja ambaye ni Mungu wako. Nataka nikueleze, hilo ndio lilikuwa kosa. Kwa sasa tuwatafutie dhaifu. Kutafutia udhaifu, wakajua hawa kwenye miungu yao, kwenye Mungu wao, Mungu wao anasema wasiabudu miungu mingine. Tutengeneze Mungu bandia. Likatengenezwa sanamu, mfalme akapewa naye ili atengeneze vitu vya kwanza kudhihaki. Watumishi wa Mungu, nikutangazie, Mungu wetu sisi sio wewe. Wewe simama, tuna msimamo wako. Leo watu wengi wamepunguza misimamo. Wamejisalimisha kwenye miungu jirani. Wamejisalimisha kwenye miungu wakati mwingine ya madhehebu. Wengine mnalamba chumvi hapo. Chumvi sio ya kwetu sisi, jina la Yesu Bwana. Mna mafuta wengine kwenye hivyo vipochi vyenu, tungeanza kusema nileteni vipochi. Saizi hapana. Mnavyoenda kazini. Niseme na kusubiria katikati ya duka lako. Naambia mama Makalase kabla hujafika pale hospitali na kusubiria manispaa. Naambia naomba hicho kipochi chako. Ah mchungaji, naomba hicho kipochi chako. Ah mchungaji, ah mchungaji, mchungaji, ah mchungaji, mchungaji. Tutagombana pale samani, nazungumzia mama Makalase kwa niaba ya wengine. Lakini wengine mna mpaka vistika. Anasema hiki kistika. Wengine mpaka nguo za ndani natisha. Hivi kweli unaona kuwa la ndani lina kichwa la nabii? Hivi hata mume wako anaikubali? Eti wewe mume una kichwa kizima? Unamwona mtu anavaa kabisa, anaanza ya kwanza, ya pili, ana kichwa la nabii hilo. Huyo sio Mungu wetu. Sio Mungu wetu Bwana. Narudia, sio Mungu wetu. Leo umejisalimisha. Leo unajua kuna mtu mmoja, kuna ndugu yangu Dar es Salaam akasema sisi tuna makanisa mengi, nikiwa mgonjwa naenda hapa, nikiwa na tatizo naenda hapa. Kwa hiyo tunafikiri tuna washirika katibu, kumbe hapa tunagawana tu. Na bahati mbaya na wale maaposto nao wajanja wanaanzisha ibada mahali ambapo si hatuna ibada, au ndio zimeisha. Na kuonya katika jina la Yesu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Hakuna, narudia tena, kwenye historia ya Mungu huwa hawekagi maji. Maji aliweka ya kunywa. Kwenye mafuta aliweka kwa ajili kama ni ya kuungia ungia, kama ni ya kuweka kwenye gari weka. Jina lipitalo majina yote, jina linaloshinda majina yote. Watumishi wa Mungu, kuto kumjua Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego lilikuwa ni kosa. Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, mimi nafikiri ni Kutoka mlango wa 13. Tusome pale. Huwa napenda tuende na kuthibitisha uthibitisho wa maandiko. Kutoka 10 Kutoka 13:21, 22. Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana naye atawatangulia. Narudia tena, Bwana naye atafanyaje? Atawatangulia mchana ndani ya wingu, naye Bwana atawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Tabia ya Mungu hawakuifahamu adui za Shadrach, Meshach na Abednego. Kumbe Mungu wetu sisi huwa anatumia moto kutulinda. Sijui, hebu niangalie. Mungu wetu moto anatumiaga kufanyaje? Kwa wateule ni kutulinda, kwa wenye dhambi kuwaadhibu. Sio imani, ila ni Mungu. Mchana anakwenda na nini? Nguzo ya moto, nguzo ya wingu. Usiku nguzo ya moto. Sasa Shadrach, Meshach na Abednego na adui zao wanasema tuwaangamize. Kumbe wanawaangamiza kwenye tabia ya Mungu wao. Kile wanachowaangamizia ndicho kinachowalinda. Nirudie tena. Ningezungumza hapa ningesema yani hapa tumuite mmoja sijui mmoja Mpalestina mmoja na nani kati hawa ndugu wawili hawa. Samani leo mje hapa. Hawa tena mje kwa hapa. Huyu bwana ni Mwebrania. Huyu bwana labda nimuite Mpalestina kidogo. Sasa kwa huyu hapa moto ukimzingira hivi moto ni ulinzi. Na huyu ukimzingira moto vikaangamia. Sasa hapa hivi walikuwa na akili. Hebu pata picha. Sasa huyu jamaa moto ni mlinzi wake, wanamfunga kamba. Wanapomfunga kamba ili wamtupe wapi? Kwenye moto. Na Mungu wao ni moto ulao. Mioto yote ina heshima kwa Mungu. Mioto ya kupikia, mioto ya kuyeyushia, mioto inaitwa mioto unayoifahamu. Hata ile mioto ya kwenye inako kule chini kwenye duara wanasema pana moto dunia yetu. Ule moto kwa Mungu akitupa mteule unamlinda. Akitupwa huyu yani ni juu kwa juu kisha malizika. Sasa ili twende pamoja, Shadrach, Meshach na Abednego wanamfunga kamba wenye dhambi. Sawa ni sawa. Maaskari wenye nguvu wamemfunga dhambi, wanamfunga mikono. Wamewafunga wote wangapi? Watatu. Sasa wanaenda kwenye moto wenye mitazamo miwili. Kwa Shadrach tunamlinda, kwa hawa makanjanja hawa tunawala. Biblia inasema walipofika wale askari wenye nguvu walioaminiwa kwa kazi za ustadi, wakatupa. Wakati wanawatupa moto ulikuwa mara saba, ule mvuke wao ukawamaliza maafande. Wakati moto umeshawamaliza maafande, tunamwona Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu anaangalia hizi pingu zilizowamfunga Shadrach ni pingu ambazo zimeyeyushwa kwenye kichuma chenye joto kali, na Mungu hataki kukata pingu, anataka moto wenyewe ushughulike. Jambo la kwanza, ule moto unashughulika na vitu na maadui wa Shadrach. Na maadui wa Shadrach ni vifungo vya chuma. Pale pale ukaviyeyusha, pale pale vikadondoka. Baada ya kuwa vimedondoka, maandiko yanasemaje? Mungu aliye moto ulao akamleta mwana. Anasema na yule wanne tunamuona kama mwana wa miungu. Shikamana na Mungu, amejitosheleza.
Shikamana na Mungu amejitosheleza. Ukiwa kazini amejitosheleza. Ukiwa kwenye ndoa yako amejitosheleza. Akiwa kwenye biashara yako amejitosheleza. Naomba mkakae. Kwa hiyo lengo la kuzungumza hivi ni vita. Asubuhi ya leo baada ya kumaliza hizi siku masaa 72, Bwana anataka arudi kama Mungu, sio Mungu wa Kichina, sio Mungu wa jirani zako, Mungu anayefanya kupitiliza. Bwana akate pingu zako. Biblia inasema tunamuona wanne. Ukisoma kwenye Biblia, mkiwa watatu anakuja yeye anakuwa wangapi? Wanne. Wana wa Israeli wakiwa wamevuka mto wa Jordan, wana mashaka chini ya Yoshua, lakini ule mji ulivyo, kwa sababu Yoshua anapafahamu, lakini ule mji ulivyo, ghafla wanamuona kuna mtu amesimama, mwanaume askari, kavaa mavazi yote ya kivita, halafu ameshauchomoa upanga kwa ajili tayari kwa vita. Kama ni bunduki ameshaiweka kabisa, yani wakati wote, yani mambo yanaanza. Mtumishi wa Mungu Yoshua chini ya neema ya Mungu akamuuliza, wewe? Akasema naam. Uko upande gani? Uko upande wa adui au upande wetu? Akasema mimi nili amili jeshi wa Bwana, nimeshuka. Hajasema niko upande wenu au niko kinyume, mimi ni amiri jeshi. Kila tunapoenda tuna Mungu. Wakati mambo yametatana yasiyo na majibu, kuna majibu. Wakati wanasema unakwenda kuaibika, ndipo unapokwenda kuinuliwa. Wakati wanasema unakwenda kufa, ndipo unapoongezewa miaka 15 kama ya Hezekia. Wakati watumishi wa Mungu, nataka nikueleze, nikutangazie mchana wa leo. Hilo lilikuwa kosa la kiufundi. Watumishi wa Mungu, Mungu wetu ana majina. Halafu hawakujua wakati Danieli inaandikwa kitabu cha Isaya kilikuwa tayari. Si ndio jamani? Hawakufahamu. Wangekuwa walisoma maandiko hawangeruhusu moto waingize Shadrach, Meshach na Abednego. Wangesema hebu mtu wa intelligence, wewe unayoshughulika na ustadi, hebu soma, ingia Google humo, Google, moto na hawa watu wa Mungu, Google. Lakini hawakuhangaika. Lakini Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego anasema upitapo kwenye moto hautakuunguza. Halafu anasema hata miali. Sasa huo ni moto wa huko Babeli huko. Hata miali. Ebu Mungu ana utoshelevu kwako. Mungu katika Biblia, ninaomba sana rudi kusoma Biblia. Rudi kuomba, rudi kushikamana na Mungu. Huyu Mungu wetu ana majibu katika kizazi kilichoharibika. Huyu Mungu wetu ana majibu katika kizazi kiovu. Huyu Mungu ana majibu katika kizazi kilichokosa ajira. Huyu Mungu ana majibu upitapo. Walipokuwa wameingia kule, Biblia jambo la kwanza yani hapo kulikuwa kama vile kuna movie inaendelea. Kuna ile mijamaa kama ilikuwa iko hapa imezunguka. Tena nafikiri walikuwa wengi kuliko siku ya mwananchi. Hao walikuwa wengi kuliko siku ya mnyama. Hivi ni mnyama anaitwa mnyama, kuna huyu mmoja anaitwa mwananchi, huyu mwingine anaitwa nani? Mnyama. Nafikiri kuna wengine mmeshaanza kunielewa. Lakini usinielewe sana. Usinielewe sana, lakini nataka nikwambie sasa wiki ya nini? Ya mnyama. Tuite ndio siku hiyo ya Shadrach, Meshach na Abednego, au wiki ya hao jamaa. Majamaa yamekuja na vibweka kama za hao wasemaji wao. Wanasema, nafikiri hata vile kulikuwa kuna msemaji. Hey, kwanza alishika maiki, sikilizeni. Hawa nyangara walizungumza maneno mengi ya ovyo. Vitu visivyo na adabu hivi, vitu visivyo na heshima hivi, vitu hivi. Mfalme, tunataka tuwaonyeshe kazi. Mfalme, mfalme, mfalme. Walizungumza kila aina huku akimtukana Yehova.
Haya, Shadrach, Meshach na Abednego, umati mzima unawatazama waliojaa chuki. Hebu pata picha Shadrach, Meshach na Abednego kwa mara ya kwanza kamba zimekatika, amesimama. Aliposimama, kumbuka Mungu ni moto ulao. Kwanza kisha yule Isba yule alisha kwanza, hata kabla moto walipoanza kusogelea pale, kwa sababu Isba inaona alishatoroka kwenye ule moto, kwa sababu kama asingelitoroka angeliwalinda askari wake. Nataka nikwambie miungu yao huwa inawatoroka. Unamkuta mtu mwingine anapokufa mikataba inamsumbua. Wanagombana juu ya mikataba. Watumishi wa Mungu, watu wana miungu mibaya, wanapokufa wanakufaga vibaya. Na ninaomba sana, ukiwa na mkataba hakikisha unamaliza kabla ya kifo. Ng'ambo ya pili, hawana utetezi hawa. Miungu haina utetezi. Unaambia mliniahidia, mliniahidia, kaambia nani alikuahidi? Mimi mwenyewe nilifukuzwaga huko. Sasa nyinyi mlikuwa mnanifuatafuata, mimi mwenyewe nilishafukuzwa. Sasa ninyi mlikuwa mnafikiri hivyo, hamjui kwamba mimi ni mfungwa. Unajua shetani, unajua wakati tusiwe wajinga. Shetani ni mfungwa mtarajiwa. Kasome kitabu cha Ufunuo. Atafungwa minyororo, sio minyororo hii. Minyororo ya kimungu. Halafu kuna shimo atatupwa. Kasome vizuri Biblia. Kuna wakati tutakuwa na kitabu cha Ufunuo kwenye kitabu cha Sunday School. Kuna shimo atakalotupwa. Kuanzia siku ya kwanza, wakati huo sisi tuko kwenye utawala wa miaka mingapi? 1000. Yeye kafungwa. Anavuruga, anatembeaga tu huko juu, huko juu. Miaka 1000 inaisha, bado hajafika kwenye lile shimo. Na ule moto ni moto mkali. Na kuomba sana, epuka jehanamu. Ni afadhali usingelizaliwa. Ukiona Biblia inazungumza usingelizaliwa. Naomba nikutangazie, shikamana na Yesu hasa nyakati hizi. Acha kujitoa nusu nusu, jitoe kikamilifu. Watumishi wa Mungu, shetani ni mfungwa mtarajiwa. Shetani yeye hana chochote, alishahukumiwa huyu. Sasa maandiko yanasemaje? Shadrach wakaanza kuimba. Sijajua ule wimbo ulikuwa wimbo gani. Inawezekana. Yaani inawezekana, sijajua ni wimbo gani ambao ulitoka kwenye moyo ulioponywa na moto. Oh, ulikuwa ni wimbo wa ajabu. Wakati wanaimba, wanaimba, wanamkuta mtu wa tatu, wa nne yuko hapo. Anawatazama, wanamuona ndiye mwenyeji wao kwenye ule moto. Kwenye moto Mungu atakuwa mwenyeji wako. Kwenye majaribu Mungu atakuwa mwenyeji wako. Kwenye kila changamoto Mungu atakuwa mwenyeji wako. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Mungu wetu amejitosheleza. Lakini jambo la ajabu lingine ni kwamba waliingia wangapi? Wawili. Samahani, watatu. Walipoingia watatu, tunamwona mfalme amekuja. Alipokuja mfalme, wanaonekana watatu, kwa sababu anasema hasemi, hata akasema hasemi wanne. Mfalme alipofika pale, alipochungulia tu hivi, enyi watumishi wa Mungu aliye hai, Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni. Hasemi mtoke na huyo wanne, tokeni. Mungu aendelee kukuvunja vunja na kiburi. Kuna baadhi yetu bado hatujavunjwa vizuri. Ningelikuwa ni mimi sijavunjwa vizuri kama mbio, yaani ndio unatuambia tutoke saizi? Mimi sikubali. Njoo na wewe huku. Njoo, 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 njoo. Maana angeanza pale wanaitana. Tokeni njooni. Tokeni njooni. Lakini wanaomjua Mungu wanamwachia Mungu utukufu. Wanamwachia Mungu sifa zake. Wanamwachia Mungu kama alivyo, hawagusi chochote. Wanamwachia, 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 wanamwachia. Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka. Yule wanne hawamuoni tena. Yeye huwa anajidhihirisha nyakati zenye mambo mazito. Mwandishi wa Zaburi baada ya kutafakari ukuu wa Mungu anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati gani? Yapokee mateso kwa ujasiri, Maana kuna ushindi wa kutosha. Watumishi wa Mungu, sasa Shadrach, Meshach na Abednego wametoka, wanapongezana, bwana bwana, vipi vipi? Akamwambia, lakini siku ile bwana mwenzio nitaka kuishiwa imani. Siku ile nilipoona yule mfalme uso umemwiva kama nyanya. Kidogo nitaka kutetemeka. Maneno yako Meshach yalinitia moyo. Na mwingine anasema maneno yako Shadrach yalinitia moyo. Tutiane moyo wakati wa shida. Tusivunjane moyo wakati wa majaribu. Tutiane moyo, tutiane moyo. Lakini mwisho kabisa, mstari, nafikiri ni ule mstari, sijui ni mstari gani ule, ndio tunamaliza sasa. Mstari ule wa 30, 29 na 30 ndio tunaumalizia. Biblia inasema hivi, mstari ule wa, nianzie mstari wa 28. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa nani? Wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake. Unaona yule mtu amegundua yule ni nani? Ni malaika wake. Akawaokoa watumishi wake. Watumishi wake waliomtumaini, waliogeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie miungu mingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Hebu rudi kumwabudu Mungu wako peke yake. Basi mimi sasa, unaona hilo, unaona sasa tunaweza kusema onyo dhidi ya Mungu wa Shadraki. Anawaonya. Basi mimi naweka amri ya kuwa nafikiri ni 20 na 29. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu, kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilofaa juu ya huyo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao. Hebu pata picha. Ili tamshi lilikuwa tamu namna gani kwa Shadrach, Meshach na Abednego? Na ili tamshi lilikuwa baya namna gani kwa Mungu anaitwa Izba, miungu ya kule. Ilikuwa ni onyo. Anasema ni Mungu ni yeyote atakayesema. Maki akiitwa akisema Yehova, wote wanasema mguu sawa, yani kama vile mguu sawa. Yani ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Mimi niombe niseme Mungu wa kwako aende atangazwe kazini kwako, atangazwe kwenye familia yako, tumbo lililofungwa litangaziwe, ujinga ulioko ndani ya watoto utangaziwe kwamba mwenye mtoto huyu ni Mungu wake, anakwenda kumpa akili nzuri. Mwenye akili zake nzuri huyu unaitwa, mnaita nini huyu? Hawa siku hizi wanaovuta bangi mpaka zimepitiliza teja, si ndio? Basi bado narudi kusema tunamaliza ujumbe huu. Mungu atoe onyo kwa miungu yote tunavyoelekea Disemba. Watu watetemeke, watu waogope. Sasa kama watu wanatetemeka, nawe uwe na kicho unavyomwendea Mungu. Kiukweli mimi sasa hivi kuna baadhi ya vitu vimeanza vinaniumiza. Sijajua ni mtazamo wangu. Mimi ukiniambia Yesu asifiwe, huwa unanikwaza. Ukiniambia Yesu asifiwe, huwa najikwaa. Yesu ni jina ambalo kuna maJesus wengine wanachezea timu, ni kweli? Sijajua ni timu gani kuna Jesus. Kuna wengine mpaka Muhammad naye anacheza mpira. Yaani wapo huko, samahani kwa nisiingie, sio kwetu. Sasa Yesu ndio yule anayechezea sijui ni timu gani. Wapo nasikia kama akina Kwaresima, sijui miaka yetu ya zamani. Wale wanaitwaga majina hayo. Wa kwangu mimi na wa watu wetu tunaotoka naye na anayekuwa pamoja nasi anaitwa Bwana Yesu. Anaitwa Bwana Yesu. Sio Yesu. Wa kwako huyo. Wa kwetu anaitwa Bwana Yesu. Yesu Bwana, Bwana. Ni Bwana amekirimiwa jina lipitalo majina yote.
Mbinguni na duniani amekirimiwa jina. Sasa wewe tena kusema Yesu, eti ulikutana na kaaposto fulani ambaye hasimami na Biblia, anasimama na tenzi ya rohoni. Mimi nimekutana na watu wanasimama kwenye madhabahu, anasema Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasemaga lazima usimame na Biblia, lakini mimi leo hapa nini, anasema Uncle Jesus. Uncle. Na uncle wako aitwe nani? Hatuna uncle bwana. Tunaye Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ukisoma habari zake ana sifa. Ana sifa ya kuitwa Bwana. Naomba hata kama umeathirika, umekuwa detected pamoja na hayo mambo mengine hayo, hebu badilika. Anza kusema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Bwana Yesu, tangulia kwenye safari yangu. Bwana Yesu, gusa tumbo langu. Bwana Yesu, nina vita. Bwana Yesu, nakwenda kulala sasa. Acha, acha. Mungu huwa anajua ni mjinga tu. Anajua huyu ni limbukeni mazuzu. Usiwe mzuzu. Zungumza kitu unachokifahamu. Hata kwenye Biblia inasema Bwana na Mwokozi wetu. Ni kweli sio kweli? Watu mwalimu wetu wa Sunday school anasema Bwana na Mwokozi. Sio Yesu, Yesu na Mwokozi, Bwana. Anastahili kuwa Bwana. Tusimame. Yesu anastahili kuwa